Mwili wake na kunywa damu yake. Kuna favor tunayo pale, kuna kipengele kinatulinda kama sisi Tundu Lissu wa mbinguni. Tunaweza kusoma sheria ya mbinguni. Mwambie mwenzako, mimi Tundu Lissu wa mbinguni, nimeshiba sheria hapa, ni mwanasheria mkuu wa serikali ya mbinguni. Naongea ninachokiamini na ninachokijua. Some Yohana 6.
Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 55, neno la Mungu linasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Amina.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Yatosha, mwambie mwenzako yatosha. Kumbe nimeteseka bure. Amka tuombee chakula hiki, ukiamini kwamba tunapokwenda kula iwe ni biskuti, iwe ni keki, iwe nini, tutakapokula beba hilo neno. Rudia tena mpaka hapo tuende vizuri. Simama, simama, simama kwa neno.
Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 55, neno la Mungu linasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Ndio. Ehe.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Ehe. Jamani, ni furaha kubwa. Ni furaha kubwa. Ni furaha kubwa. Aulai mwili wangu. Ndio.
Na kuinywa damu yangu, asema Bwana, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Makofi, makofi, makofi.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, ana uzima wa milele.
Makofi jamani.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Makofi, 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 makofi. Mimi nashangaa Elisha kwa kanisa la Mtume Paulo. Wana ruhusa ya kuimba nyimbo, lakini kila siku tukaimba kale kale tunapata kwa sadaka. Kwa hiyo sasa kwani stop kupokea kipande ambacho tulipewa pale msalabani. Haleluya. Emmanuel. Emmanuel. Oh, tukae, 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 tukae. Sorry. Kuna binti mmoja aliyeitwa Nachua. Message nyingi za kuuliza maswali, nikamwambia maswali shajibu mengine, na nilikuwa niko safari naenda Shinyanga jana. Nikamwambia mwanangu, lakini nitakujibu Mungu akinipa kibali, maswali yangu jana nishajibu. Alisema ni mama wawili, si nini alikuwa anachua. Yupo kanisani leo. Nikasema nikipewa kibali, mpe makina kwa mwanangu. Ijapokuwa maswali mengi nishayajibu, ila maswali yangu labda yajibu tena kwa faida ya wengine. Lakini nawaomba kila mtu apate mwalimu mwingine, na mimi mwanafunzi kwako. Kwa hiyo unapopokea leo, kesho kipe mwingine.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti.
Hajasema utapita, anasema nijapopita, japokuwa hiyo changamoto uliyo nayo msukosuko ndio kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kinachokusaidia uliye naye. Rudia mama sikie.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, Kwa maana wewe upo pamoja nami.
Ndiyo Bwana Yesu. Ndio. Asije neema. Mwambie mwenzako nina neema. Mgeukie mwambie sasa, mimi ni nani? Ndio utembee na Mungu. Niishi na Mungu. Ehe, alafu
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
jamani, mnaelewa maana yake? Ndio maana wanakwaya wa hapa huwa ni wavivu, na mwenyekiti wao na katibu wao wote wavivu tu. Hawapendi kutunga nyimbo, wanyofoa chofua, wanatwanga. Wana nyimbo mpaka zile zimekaa mbinguni zimelaliana. Yaani zimelaliana. Wimbo mwingine unauliza mbona mimi hamjawahi kuniimba? Ndio nasema gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Sasa kwa nini hapo? Kaka huko Yesu ni fimbo. Tembelea. Makofi basi bwana. Hakuna neno la Mungu lililokufa alipo, kwa sababu neno lake ni hai. Ukisoma waraka wa Waebrania 12:4, 12:4, neno la Kristo ni Kristo, neno na Yesu ni wamoja. Hamna mtafuta Biblia?
Waraka wa Waebrania sura ya 12 mstari wa 4.
Nimekwambia waraka wa Waebrania 4:12. Shida amri kwenye kanisa, amri kwenye ibada. 4:12.
Waraka wa Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai.
Stop, stop hapo. Maana neno la Mungu li maana yake nini? Linaishi. Na hapo mwanzo alikuwepo, naye neno alikuwa kwa nani? Naye alikuwa nani? Pasipo yeye hakufanyika chochote. Sasa kimwambie mwenzako kiburi cha nini? Hata wewe umeumbwa kwa neno. Anasema hapo mwanzo alikuwa neno, neno aliishi kwa Mungu. Na hapa anatuambia rudi tena.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ndio. Ndio. 13. Mwambie mwenzako cheza na Mungu. Ndio maana anasema ni jepesi kuyatambua makusudi na mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu sio mwili wako, sababu ni kasha. Mawazo, unawaza nini? Unamwazia nini Mungu? Unamwazia nini mtumishi wake? Unamwazia, yaani unawaza nini? Mungu apitie pale kukupa ahadi zake. Mungu alipokuwa kumtuma Musa nikamwambia alichompa kupa SMG wala mizinga neno. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Anzia hapo. Akupa vifaru. Vifaru, SMG, mizinga, hiyo ndani ya neno. Tuko pamoja hapo? Tusomee.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema.
Sio vifaru, sio nini? Neno. Nikamjia Yeremia ambaye Yeremia ni wewe. Mwambie mwenzangu mimi ndio Yeremia sasa. Kwenye uzao huu kwa kuwa ni Kristo, mimi ndio Yeremia.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Makofi jamani, neema hiyo. Ndio maana nakwambia kidai, mtu asikudharau wala asikuongelee. Wewe mdharau yeye. Umdharau wewe. Kwa sababu hivyo hivyo ulivyo ndivyo Mungu alivyokupenda akakuumba. Hivyo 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 hivyo. Mwanadamu asikuonyeshe kidole. Mwanadamu asikusumbue. Naambia hivi hivi unavyoniona. Hivi ndivyo Mungu amenipenda akaniumba. Sasa wewe ukiwa pembeni kunisengenya kuniongelea, you are wrong. Hivi hivi nilivyo. Nitajipenda na baraka zangu na Bwana ameniumba. Nitatembea sawa sawa, ameniumba hivi. Nitembea hivi, ameniumba hivyo. Nitajipenda Bwana. Nitajipenda Bwana. Nitajipenda. Basi nihesabie yale unaona nje. Kwa sababu ya ndani huyaoni. Mimi nasikia furaha. Sawa na Mungu. Eti kila makengeza ni ya kwangu yaache. Mungu amenipenda hivi. Hala? Mimi nashinda dunia kwa sababu najipenda Mungu alivyoniumba. Mkristo ajilinganishi. Furahia na ulivyo navyo. Ukianza kupanic project dunia imekuwa. Ukiwa rafiki wa dunia umekuwa adui wa Mungu. Ukiwa rafiki wa mwili Mungu amekutenga. Unapata cha mwili. Sawa? Unatembea, unajua hii ardhi kuna siku yenyewe itasema kaa chini kukandamize. Unaambia ardhi wamkulira, unapita juu. Unapita juu unajidai kwamba hivi hivi ndivyo nilivyo, Bwana ndivyo alivyonipenda. Hivi unatembea. Hivi hivi. Una hata buku. Nilikuwa nimetoka kutafuta nauli. Na buku nimepata nyumbani pale. Tunapokuja kunywa nimekuta chini. Nilipoipata akaanza kucheka akasema hivi hivi nilivyo. Gari umeharibika. Boda boda njoo. Alishazoea kupanda boda boda, tulizoea hapo tuligombana, akasema kama ni maskini ndivyo ndivyo mimi nasikia raha. Mpaka juzi akanikimbiza hapa mpaka mjini, mtu anaweza kupanda pikipiki, nikaikamata nyuma huyo. Na sasa tunatoka Kanyere kwenye pikipiki huyo, anawahi kazi. Hivyo hivyo ndivyo najisikia raha. Ndivyo nilivyo. Unaelewa? Sasa mimi mtume nitakapoona na mambo ya mgando, niko kwenye bodaboda na mimi ni mtume, na miliki watu na gari, sio watu ninawaamini mia ngapi? Tena wengine wanapita na gari, wanasema pipi pipi, na ninawaamshia nimeshika kwende, na gari kwa Bwana. Hivi hivi nilivyo. Hivi hivi nilivyo. Umeelewa kote? Hivyo hivyo ulivyo. Kila mtu akalivyoitwa. Umeitwa umeolewa sawa, hujaolewa sawa. Umeitwa maskini sawa, ni tajiri sawa, una elimu sina elimu sawa, furaha ndani ya moyo. Hivyo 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 utaishinda dunia unapoamini kwamba mimi hivi nilivyo ndivyo nilivyo. Yaani mimi ndio nilivyo, furaha. Ndio maana nasema utakabali kwa moyo wako. Hata kama 10,000 mzee wa regulation wanatoa sadaka mimi bosi mzima wa mkoa anatoa 10,000 unasema sio sadaka. Lakini ndio nina buku moja ndio nili na ndio uwezo wangu. Uamke kabisa, yani unacheza ninakupenda tembele, unacheza kabisa yani kwa furaha, kwa sababu mtu Biblia inasema utakabiliwa na kulingana na furaha ya moyo wako. Sasa wewe mwenyewe unajua kwamba hata ukipona haujiamini. Sasa kwa Mungu. Na ndio utakapata ajali kwenye bodaboda ukiwa unajiamini, utaamka tu ukipangusa. Lakini umepanda unanungunika. Ikija kuanguka bodaboda hapo hawea. Kichwa kimeshaenda chini. Lakini kama ulikuwa umekaa unajua hapa tena yani unanesa kabisa. Akata kona unaye. Hivyo hivyo ulivyo. Hivi nili ndivyo Bwana ameniita. Tunaona Bwana. Neno la Mungu ndani mwake limesheheni kila kitu unachokusumbuka nacho, unachohangaika nacho ndani ya neno la Mungu. Anamwambia Yeremia, sivyo? Anamwambia Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Anasema neno la Bwana likamjia Yeremia.
Kabla sijakuumba katika tumbo, Bwana wa Mungu, sikia sehemu hiyo nilikujua. Nikakuweka uwe nabii wa mataifa kama wewe ulivyo. Wewe si shetani unaonekana katika hali ya mbinguni. Uwe nabii wa mataifa. Ina maana kwamba wewe hujakuwepo, Mungu alishapanga mikakati. Nitaomba mtu anafanana hivi, yuko hivi, atakuwa tabia hii, atakuwa hii, atanifaa atakapomtuma. Wewe ni Yesu, kwa sababu Yesu shida mwako. Angalia Yesu ajaja, wakina Yeremia, wakina Isaya washatabiri atakayekuja. Sasa wewe mwenyewe ulishatabiriwa, shida haujiamini. Tangu leo anza kujiamini. Endelea, endelea mwanangu. Endelea.
Mstari wa 5.
Ndio.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Ndio.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Subiri. Kabla kutoka tumboni nilishakutaka. Sasa mwambie mwenzako, unanihesabia makosa ya nyuma, yuoyoyoa. Mwambie bwana. Mwambie wewe nakujua. Ndio alikuwa anakujua hivi. Mwambie unanijua vile. Vya vile vile vile. Ulijui leo na ulijui kesho. Mungu ameshanihesabia haki. Kabla anasema kabla ya kutoka tumboni mwanangu alinitakasa. Wao wanahesabu vya nyuma. Mimi napeperusha bendera ya ufalme wa mbinguni kuingia mbinguni. Tena naingia na viatu. Tena naingia na viatu. Ninamjua. Unajua mimi? Unanijua wewe, uliniumba. Unaweza kuwa unajua kivuli changu. Mtu kujua tabia zako za nyuma, kujua historia zako za nyuma, anajua kivuli, akujue wewe. Anajua kivuli. Unaweza kumuuliza kwamba wakati unajua, ndio sura ndio nayo hii. Kwanza hakujiangalia ule sura unayo. Na miaka 7 anakujua au primary anakujua. Ndio wewe. Anajua kivuli chako akujue wewe. Mwambie hii new model ya Yesu. Maana anasemaje? Tena tukiwa ndani ya Yesu, ya kale yame tumekuwa kiumbe kipya ndani ya nani? Sasa unanisamehe yapi? Yesu anampenda. Yesu anampenda. Kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa kumwaga damu tumetakaswa. Ehe, tupa kusikia.
Mstari wa 6. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
Mungu alicheka siku hiyo. Cheka hapo ukimsaidia Mungu kucheka. Ucheke bwana kwa mdomo kwako. Kwa nini Mungu alicheka? Alikuwa Isaya nani Yeremia hajamuelewa. Wanadamu hatumjui Mungu hata Mungu tunahitaji neema. Angalia Musa anatumwa kutoka sura ya 4 ya 3. Anaambia Mungu, mimi siwezi kuongea na kigugumizi. Mungu anacheka. Na akamuuliza swali tu, nani aliyeumba kipofu na anayeona? Nani aliyeumba kibubu na anayeongea? Si mimi Bwana, nenda. Kwa sababu Mungu alikuwa mmoja, anasema tabara. Maana nini? Sasa anakueleza kwamba Yeremia anajulikana Mungu, unajua mimi bado siwezi kusema mimi ni mtoto. Mungu akitaka mama leo uwe ni mtoto, uwe ni mzee, uwe ni mwembamba, uwe ni mfupi, uwe ni mzoefu wa vita, sio mzoefu, Mungu atasema utaenda kukutuma. Usihesabie wewe ni nani. Usihesabie wenyewe. Wewe mkabidhi Mungu maisha yako na mwachie Mungu acheze. Mungu ni refa asiye na upendeleo. Ni refa. Tulishampa rushwa na Mungu anapewa rushwa. Mwanae msalabani. Tumkatia rushwa. Kwa hiyo ndio watu tunacheza rafu anatuonea huruma. Tunacheza rafu anasema piga hivi, piga hivi, ingiza kule. Piga hivi. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Bila rushwa, bila rushwa msalabani, Patrizio singemta Yesu kaitika. Sisi wote ni waovu na ni kiroho. Rushwa ya msalabani. Kwa msalaba wake tumepata kuokolewa. Sasa hiyo rushwa ndio inatufanya katika Waefeso sura ya 2 na Wafilipi sura ya 2 tupate kuitwa na kupata uungu unaotuunganisha kwa nani? Kibambazi kilichotenga, ukuta uliotengwa ulibomolewa pale. Huo rushwa hakuna kuilipa. Ndio maana kuna makanisa ya kinabii, baadhi yao ya kitume, ya makanisa mengi ambayo bado hayajatoa sadaka ya msalabani. Ndio wakaenda kwa gari tambuzi kwanza, leta kuku, leta nani, sijui fanya nini, kwa sababu Bado wamwage damu, sisi tushamwaga. Tushamaliza, tunamazire. Wao lazima wamwage kwa sababu hawana sadaka ya msalabani hawajawahi kuiona. Sisi tuliona na tunaiona, tunaendelea kuiona. Yeremia anasema mimi ni mtoto Bwana, usinitume. Yeye Mungu anamjibuje?
Mstari wa 7. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake,
Ndio. Ambaye leo ametuma kwenu wewe. Leo ametuma kwako wewe. Leo ametuma kwako Bwana. Uwe nyuma uwe mbele, leo ametuma kwako. Ndio maana nawaambia wanaamini kwamba mkielewa Injili ya Roho Mtakatifu na wanadamu tofauti. Mwanadamu anakuambia kulingana na hela yako, ofisi umetoka wapi, umefanya kibali gani, umefanyaje. Mungu na watumishi wake ni yule anayemtuma kwake, anayemwelekeza. Uwe mrefu mwembamba, uwe nacho usiwe nacho, yeye anayemtuma. Umeona Injili hiyo? Sasa utaenda kwa kila atakayemtuma kwake.
nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Hello? Kuna kitu kidogo mwambie sasa. Nateseka bure. Rudia tena mwanangu.
Mstari wa 8.
Je?
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi.
Wakina nani? Soma neno la tafakari. Mungu anakutuma na kutazamisha. Ina maana utake usitake, kuna changamoto unapokwenda. Siku hizi ndio ungejiangalia ukajiona video ulikuwa unalia, bado ulikuwa unatapika. Baada ya miaka 5 kama sio uwanja wa vita mwanangu, kama sio uwanja wa vita ukishinda wanatokea nini? Wangura kwa wanajeshi, kwa wanajeshi, wa polisi, si mumo. Tukishashinda vita tunafuata nini? Toa sauti basi, nimelipia hiyo bwana. Na kushangilia, na vigelegele, na vifijo. Sasa ulimwona mama aliposhinda vita? Kwa hiyo mwambie acheze. Je, kuna aliyecheza kumzidi yeye? Basi kanisani ni uwanja wa vita. Tunaposhinda tunaenda msalabani kuuza. Tunaenda vizuri. Ndio maana anasema usiogope, nitakutuma kwa watu nitakao kusudia. Nitakao iko mwangalie. Angalia mkono, angalia. Leta maiki za kwenu ndio basi zimezilipia. Leta maiki. Angalia mgonjwa.
Za saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.